Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Tunakwenda kujifunza aina za uvuvi. Aina za uvuvi. Ziko aina za uvuvi za kuwaleta watu kwa Yesu, na kila aina ya imani wanazo njia zinazopelekea kuwatafuta watu na kuwaingiza katika imani yao. Wale ndugu zetu watoto wa mama mdogo, wao wana aina za uvuvi ambazo wameziandaa na wanazifanyia kazi kwa nguvu zote. Moja ya aina ambazo wanazitumia kuwaingiza watu kwenye imani yao ni kuoa na kuolewa. Wanatumia njia za kuoa mabinti wa Kikristo, alafu wanajua hata angelizaa watoto 10, watoto ni wa mwanaume, kwa hiyo wote wataitwa majina ya mwanaume kwa maana ya dini yao, alafu wataenda mahali anakoabudu baba yao. Kwa hiyo wote watakuwa Waislamu. Hiyo ni moja katika kanuni wanazozitumia kwa nguvu zote kwa ajili ya kuendeleza mtiririko wa imani ya kwao. Njia zingine wanazozitumia ni njia za elimu, kwamba wanakulipia ada ili usome kwa masharti ya kuweza kusilimu, kuweza kuingia katika imani yao. Kwa hiyo kama unataka kusoma, basi fedha zinakuwa zimewekwa nje nje kwa ajili ya kukuendeleza ili usome. Kwa hiyo basi mtu anaona nitaingia tu, kama huko mbele naweza nikaondoka basi. Lakini kumbe ukishaingia na mtu hana cha Yesu wala nini, basi hawezi kuchomoka tena. Kwa hiyo hii ni moja katika njia. Njia nyingine, aina nyingine ya njia ambayo wanayoitumia ni ile ya kutoa ajira. Kwa hiyo unapewa masharti iwe ya ajira, iwe ni kwenye kampuni yoyote, iwe ni kwenye eneo lolote, ili uweze kupewa kazi na upate mshahara wako, basi ukubali kusilimu. Ukiona uchumi na hali ya uchumi ni ngumu, na sasa nimepata nafasi hii na fedha, mtu anatafuta tu fedha, maana yake ndio maana mtu yuko tayari hata kutoa roho ya mtu, mauaji kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo maadamu kwamba kuna hili, kuna fedha na nono kiasi hiki, kwa hiyo watu wanapata ajira na wanaingia kubadilisha imani, wanaingia katika imani hizo zinazokana Yesu sio Mungu. Wanazo njia nyingi. Njia zingine ni za kutumia nguvu za ushirikina. Mtu anatupiwa mapepo, alafu yale mapepo yanamtesa na msumbua mpaka aende kumwagiwa maji kwa maana ya kusilimishwa. Akienda tu basi yale maroho yanatulia kwa namna nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yanamlazimisha au aingie kwenye imani. Kwa hiyo wako ambao kutokana na kutokuwa na nguvu za kimungu, hana uwezo wote, basi wale mapepo wana uwezo wa kuingia. Kwa hiyo ziko njia wanazotumia nyingi kama hizo hizo ambazo ni aina za kuwapata watu na kuwaingiza katika imani hiyo. Kwa hiyo kila watu katika imani zao wana njia wanazozitumia za kuwavuta watu. Wengine wanatumia njia za kugawa nguo au vyakula. Viko vitu vingi wanavyofanya, hii imani za madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sisi tuliookoka tunazo pia aina ya njia tunazozitumia kuufikisha ujumbe wa ukombozi wa wokovu katika mioyo ya watu, ambazo ndio tunakwenda kujifunza sasa. Njia za kwetu sisi tunatumia njia gani? Hao wenzetu ambao nimezungumza, ziko njia nyingi ambazo zingine sijazungumza. Kuna njia ya upanga, kwa mfano kuna miji ya kina Maka, Madina, ni miji ambayo watu walisilimishwa kwa upanga.
Unaambiwa kwamba ukiri ukubaliane, ukikataa basi unauawa, ukikubali basi unaingia, umeshasilimishwa. Kwa hiyo zote ni njia, ni njia. Ndio maana wapo wanajitoa muhanga kwa maana ya kujilipua, kuweza wakiwaua makafiri basi maana yake tayari wao wanapata thawabu, tayari watu wanaweza wakasilimishwa kwa nguvu. Zote hizo ni njia wanazotumia. Sasa je, sisi ambao tumeokoka, ambao Yesu amekuja kwa ajili yetu na akatupa mwelekeo na namna ya kuweza kuwatafuta watu na kuwaingiza katika furaha ya milele, tunatumia aina gani ya njia? Ndizo ambazo sasa tunaanza kujifunza. Njia ya kwanza, tuanze kwanza na andiko la Mathayo, Mathayo sura ya 9 na ule mstari wa 35. Tutaongeza na wa 36 kama sio huo tu mmoja. Anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao. Sio ya kwake, yao. Ndio maana alipokuwa anaingia kwenye masinagogi, wengine wanasema unaona hata Yesu aliingia, alikuwa wanaona wanamhesabu kama alikuwa mshirika wao. Yeye alikwenda kuwahubiri kama vile unavyokwenda sokoni, sio wewe, sio muuzaji, mfanya biashara. Ukikaribishwa ukiingia kwenye kanisa kwenda kuhubiri, maana yake sio kwamba wewe ni mshirika tu wa hapo. Katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo huo mstari unaweza ukatosheleza. Kwa hiyo Yesu alifanya kazi hii ya kuhubiri Injili mijini kote, vijijini, kila mahali Yesu aliingia. Kwenye majumba ya watu Yesu aliingia. Kwa hiyo aina ya kwanza tunakwenda kujifunza ni ya nyumba kwa nyumba. Yesu aliingia kwenye majumba ya watu, akaanza kuzungumza nao. Kwa hiyo tunapojifunza habari ya nyumba kwa nyumba, ni moja ya aina ya kuwatafuta watu na kuwapata. Unamkuta nyumbani kwake, unaanza kumweleza habari za Yesu. Na ushuhudiaji huo ni wenye nguvu sana, kwa sababu hata kesho unaweza ukarudi hapo, maana hawezi kuhama, maana yake ndipo anapoishi. Kwa hiyo chochote anachotoa, ahadi anayoitoa, ni rahisi kumfuatilia na kumkuta hapo, ili kuendelea kumsaidia, kumtembelea, kumtia moyo anapokuwa ameamua. Kwa hiyo hii ni moja ya njia, aina ya uvuvi. Njia nyingine ni majirani. Tunaposema majirani, tunaunganisha na maofisini, watu mnaofanya nao kazi, watu ambao mnaweza kuonana kila siku, mnakutana nao shuleni, majirani, ofisini. Haya, wengine ni nyumbani, maana yake wanaishi mara nyingine nyumbani kwako, nyumbani kwenu, lakini hawajaokoka. Kwa hiyo hawa ni watu ambao jinsi ya kuzungumza nao inaweza ikawa tofauti na aina nyingine, kwa sababu hawa ni watu ambao ni majirani wa karibu na wewe. Haya, hiyo ni aina nyingine ya pili ambayo hapo inaweza ikahusisha na marafiki na kadhalika, watu ambao wanaweza kufungua mioyo. Ni jirani yako, ni mtu mnasoma naye, mnafanya naye kazi, anaweza kufungua moyo wake kukueleza shida yake, umpe na mara nyingine ushauri na nini. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuongea naye ili kuachia moyo wako kwake na uaminifu wako wa kuongea naye. Kwa hiyo ni aina nyingine ya pili ya kuweza kukutana na watu. Aina nyingine ya tatu ni ya watu ambao wako safarini. Safari za aina yoyote, ziwe safari za magari, mabasi, treni, meli, ndege, safari za miguu, maadamu tu ni safarini. Watu ambao hamtaonana tena, mkishaachana hapo ni moja kwa moja mmeshaachana. Kwa hiyo hawa nao ni aina ya watu unaopaswa kukutana nao, kuwashuhudia, ambao unapaswa kuzungumza, wewe kuwa mzungumzaji mkubwa kwanza kuliko yeye, kwa sababu mkishaachana ndio itakuwa moja kwa moja muonane tena. Kwa hiyo utawekeza kupanda mbegu kwa wingi ndani yake, ili aweze kupata muda wa kuyatafakari yale aliyoyasikia kutoka kwako. Kwa hiyo ni aina nyingine ya tatu ya kuweza kuwashuhudia watu. Aina nyingine ya nne ni mikutano. Kunaandaliwa mikutano au kwenye masoko, mahali penye magenge ya watu. Kwa hiyo watu wanakuwa mara nyingine na vipaza sauti, au wanakuwepo tu wawili watatu, wanaweza wakaimba, alafu mmoja akahubiri. Kwa hiyo hii nayo ni aina nzuri sana. Tunaposema katika mikutano, maana yake inafungua anga. Watu wanaandaa gharama kubwa, mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuandaa mkutano. Lile eneo linahubiriwa, mtu yuko ndani ya chumba haumuoni, lakini sauti inafika kule ndani aliko. Mwingine yuko kwenye kona ambayo humuoni, lakini anasikia ile sauti ya ujumbe. Kwa hiyo hii nayo ni aina maalum ambayo nayo ni nzuri ya kutoa mali zetu kuweza kuwafikia watu. Hata hiyo wiki inayokuja katika huduma, kwamba kama watu wapo tayari ni kundi, basi na kuna vyombo vinaweza vikatumika, watu wakahubiri. Akahubiri mtu mmoja pale, wengine wameshaimba. Alafu baada ya kuwa watu wameshasikia, hata wameulizwa wangapi anataka kuokoka, kutokana na mkusanyiko uliopo, watu wengine wanaona aibu kwamba nikinyosha mkono yule pale ananifahamu, yule pale ni Farisayo, maana yake ni kiongozi wangu wa kidini, nikinani pale atanifuatilia. Kwa hiyo watu mara nyingine katika namna ya ule mkusanyiko hushindwa kunyosha mikono, hushindwa kujitokeza. Sasa linapofanyika tendo hilo la kushuhudia, kinachofanyika mara nyingine kizuri kwa wale watu ambao wako pale ni kuanza kujigawa kutegemea na idadi waliopo, alafu wanaanza kupita. Mwingine mara nyingine yuko kwenye eneo la duka lake, hawezi kuacha duka lake aje hapo mbele aombewe. Kwa hiyo tayari mtu anamfuata pale, anakwenda anaongea naye, umeusikiaje ujumbe, umeelewa nini? Kwa hiyo atajieleza pale. Mara nyingine atakuwa tayari pale kuongoza sala ya toba, ataombewa pale. Kwa hiyo mwingine atasema mimi naishi hapa nyumbani, atakutaka angalau basi msogee nyumbani kwake ili aondokane na hilo eneo la watu wanaomwangalia ili aombewe. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza kupanda ile mbegu kwa maana ya kuhubiri, basi pia kuna ufuatiliaji tena wa kuendelea kuzungumza na wale watu. Hii nayo ni aina ya ushuhudiaji ambayo nayo ina matunda mengi sana kuwakuta watu ambao wako tayari. Wengine wanakuwa na shida nyingi mbalimbali, anatamani apate mahali pa kujieleza. Sasa hawezi kuzungumza mbele ya mkusanyiko pale, lakini tayari akishafatwa ataanza kueleza yale yanayomsibu, kitu gani kinachomzuia mara nyingine kuamua kuokoka. Ataeleza sababu yake ambayo asingeweza kunyosha mkono aieleze pale mbele ya mkutano. Kwa hiyo katika hiyo nayo ni aina ya ushuhudiaji. Lakini aina nyingine ni kualika watu kuja kanisani. Kualika watu kuja kanisani, mahali unakoabudu. Kwa hiyo unamkaribisha kama mtu ambaye aidha unamfahamu au mmekutana tu, kutegemea na labda na eneo alilopo, kwamba kuna kanisa hapa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kule kumkaribisha mtu kanisani, pia akifika pale katika kusanyiko atakutana na Injili, hata kama maandalizi ya mhubiri hayakuwepo katika kulenga shabaha ya kuhubiri watu habari za Yesu, bado yule mtu chakula atakachokutana nacho vifungo vyake vitalegezwa. Kwa nini? Kwa sababu katika lile kusanyiko kuna nguvu ya Mungu. Tunaona jinsi ambavyo Paulo na Sila walimsifu Mungu ndani ya lile gereza. Nguvu ya Mungu iliposhuka, vifungo vya watu vikalegezwa, lakini vya Paulo na Sila vyenyewe vikakatika. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna mtu anaweza katoka katika lile kusanyiko akiwa amepata ahueni. Maana yake ni kwamba amepata namna fulani ya nguvu ya kimungu inayokemea au inayodhoofisha lile giza lililo ndani yake. Kwa hiyo akitoka pale, hata kama alikuwa amepanga kwenda kuiba au kuzini, Hawezi tena kwenda kufanya tendo lile. Anaweza ikakaa hata wiki nzima, bado kuna kahofu fulani kanaendelea kumtawala, kwa sababu amesikia injili ambayo imemchoma moyoni mwake. Kwa hiyo kuingia kwenye ile kusanyiko tu la wacha Mungu, mtu hawezi kutoka tupu. Lazima kuna vitu ambavyo vitakatika, kuna vifungo vitakavyoregezwa. Kwa hiyo atajikuta anaingia katika namna nyingine. Kwa hiyo akipata tena muendelezo huyu mtu, basi tayari ni rahisi sana kuokoka. Mara nyingine watu hao wanapoingia katika ile mikusanyiko, unakuta kama wamepata ufuatiliaji, basi wanakuwa ni rahisi sana kuamua, maana vifungo vimeregezwa. Na mara nyingine wengine huwa wanajipanga kabisa kwamba niende nikaibe. Wanapokuwa wamefumba macho pale kwenye mkutano, pale kwenye ibada sijui na nini, utachukua pochi, utachukua hiki, wamejipanga kuja kuiba. Akifika tu injili ikihubiriwa pale, anatekewa, anajikuta anaokoka, alafu ile dhamiri mbovu aliyokuwa amekuja nayo yote inakuwa imeshaondoka. Wako watu wengi wameokoka katika namna hiyo. Shuhuda nyingi tunazozipokea kwamba mtu alikuja akiwa hana wazo la kwenda kuokoka, alikuwa na wazo tu la kwenda kutembelea, nikawaone tu walokole wanavyolia, mwingine nende nikafanye vituko hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa amekwenda kwa nia mbaya, lakini anapofika tu anakutana na nguvu ya Mungu, anapata badiliko. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana pia wa kuwakaribisha watu. Hiyo nayo ni aina nyingine ya uvuvi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatutumii aina moja tu, lakini tunakuwa na upana wa kujua jinsi ya kuweza kuwapata watu na kuwasaidia katika Kristo. Aina nyingine ni ya sherehe maalum. Sherehe maalum. Mtu anaandaa sherehe nyumbani kwake, au inaweza kaandaliwa hata kama ni sherehe, hata kama ni kanisani, watu wameandaa sherehe fulani yenye lengo maalum. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu watakapokuja ndani ya ile sherehe waje wakutane na wokovu. Na ndio maana mara nyingi kupitia hili nimekuwa makini sana katika habari ya ndoa, ya kufungisha ndoa. Napokuwa katika ibada za kindoa huwa ninalenga kuhubiri hasa Injili. Hasa Injili, kwamba ndani ya ule mkusanyiko wamefika watu ambao huwa hawaingii kanisani. Yawezekana labda mtoto ameolewa kutoka katika imani ya Kiislamu, wazazi wake hawajawahi kukanyaga kanisani, lakini kwa sababu binti yao anaolewa au kijana wao anaoa, analazimika kwenda kwenye lile kanisa, kwa sababu ni mtu ambaye ameingia kwa nasibu, hakuwa amepanga wala hakuwa anategemea wala mipango yake kwamba atakuja kuingia, lakini kuna kitu kimemfanya aje. Basi anaandaliwa Injili, anasikia uzuri wa Yesu. Mara nyingine masuala ya misiba, watu ndugu wamefariki au rafiki na nini, kwa hiyo watu wanakusanyika hapa, majirani wanakusanyika, maana msiba unawakusanya watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana mahali hapo huwa tunahubiri pia habari za Yesu, watu wasikie, wasiondoke tu kwa maneno tu la faraja kwamba tu watu tu wanafarijiwa tu kwamba hivi na hivi. Hapana, na wale waliokuja ambao nao wanahitaji nuru katika mioyo yao, nao wasikie habari za Yesu. Kwa hiyo hii nayo ni aina ya ushuhudiaji wa kuwaleta watu kwa Yesu. Aina nyingine ya saba kwa Kiyunani inaitwa oikos. Oikos maana yake ni kutumia ukarimu, kutumia ukarimu kuweza kuwavuta watu. Utatumia vitu, mtu hana labda hana chakula, mtu ameandaa labda unga, labda na mboga, kampelekea kwamba yule ana shida hivi na hivi, hawa na mahitaji fulani, anampelekea ile mahitaji. Basi hamwambii chochote, hamuhubiri chochote, mara nyingine tu anajenga mahusiano ya urafiki kwa njia hiyo. Na njia hii katika elimu yetu ya kithiolojia ndiyo njia ya kuwahubiri hasa watoto wa mama mdogo, kwamba unapotenda ukarimu kwao huwa inawachanganya kwa mtu wa imani nyingine, alafu ametenda ukarimu na hajafanya chochote, mara nyingine anatamani kwamba kuingia kwenye imani hii, kwamba yani hawa ni watu wa Mungu katika namna ya ajabu, kwa sababu yeye katika maisha yake, katika imani yake hawezi kutenda jambo hilo, hawezi. Ni watu wa shari, ni wadui na nini. Kwa anapokuja kukuta kwamba Mtu anatenda ukarimu wa namna hiyo, anamtendea kwamba hamna jambo lolote, kwamba tu ni ukarimu tu. Kwa hiyo wengi wameokoka pia kwa njia hiyo. Nakumbuka nilipoingia mji huu nilitumia kanuni hii pale katika ofisi ambayo ya kilimo palikuwa pana mdada mmoja wa Kiislamu. Yeye alikuwa baada ya kuongea naye na kujua kwamba hana kaka, basi nikamwambia kwamba mimi nitakuwa kaka yako kabisa tumbo moja. Kwa hiyo nikatengeneza urafiki wa kaka na dada na masaidiano ya kaka na dada, ukawa kama ni undugu. Alikuwa amepata nafasi ya kwenda Japan, kwa hiyo nikasimamia kiwanja chake mpaka kuleta mawe na kusimamia ujenzi nini. Kwa hiyo tayari ikawa ni kaka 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 kaka, mpaka ikalazimu kuweza kufahamu nyumbani kwao Tanga, mpaka hata bibi yake alikuwa anaishi naye, hata alipofariki ilibidi alipokuwa anasafiri ilibidi kumsindikiza mpaka Tanga. Ikawa kwamba huyu anayekuja maana yake ni kwamba ni kaka yangu. Kwa hiyo yale mahusiano, ule undugu, mpaka yule dada aliamua kuokoka. Aliamua kuokoka kwa kutumia oikos, kwa kutumia ukarimu na kujenga mahusiano ya kindugu. Tayari yule dada akaamua kuokoka. Na ile nyumba nilisimamia nikajenga, na hata ndio maana alikuwa kipindi ambacho sasa ameshahama hapa na ameshaokoka, nimemtafutia mteja, basi mteja hakupatikana. Baadaye ikafika mahali kwamba sasa nikawa nimepata fedha, nikamwambia sasa dada, hii nataka niichukue mimi nyumba. Sasa basi akaniambia tu kwa gharama ndogo, ndio ambao Jeremia anaishi sasa. Nikawa nimemnunulia Jeremia kwamba sasa ishi ya wewe, hiyo sasa ni nyumba yako. Kwa hiyo kilichozaliwa mpaka kufika kwenye mlolongo wote huo ni oikos. Oikos maana yake ni ule ukarimu unaotumika katika kuwavuta watu waone uthamani wa uzuri wa Yesu, kwamba mtu aliyeokoka ni ana faida kiasi gani, ni mtu mkarimu kiasi gani, mtu mwenye huruma kiasi gani, mtu mwenye upendo kiasi gani. Kwa hiyo hizo zote ni aina za ushuhudiaji. La sambamba na hilo, ziko aina kadha wa kadha ambazo huwa zinajitokeza maadamu uwe na mzigo. Ukiwa tu na mzigo wa kuhubiri Injili, wa kuwaleta watu kwa Yesu, Roho Mtakatifu hukupa mbinu mbalimbali za kupeleka habari za Yesu. Ndio namkumbuka yule mhubiri ambaye tulikuwa naye, alikuja hapa, baba mmoja alikuwa mrefu, kama alikuwa ananizidi kidogo urefu. Alikuwa anaitwa, alitokea Kahama. Alikuwa anaitwa, sasa amefariki mwaka jana. Mwaka jana amefariki. Alikuwa yes, Ezekiel Kabwika. Sasa yule ndugu kuna kipindi alikuwa anakwenda, anaenda kwenye eneo lolote. Unajua watu wanapenda vituko. Ikitokea tu mtu amenania afanye kituko chochote, basi watu wanakuta wanakusanyika hilo eneo. Sasa anakwenda tu mahali, anaanza kupiga kelele, jamani, mke wangu mzuri, jamani, mke mzuri, jamani, na mke mzuri, na mke mzuri. Oh, jamani, jamani, na mke mzuri. Sasa watu wanasogea, jamani, na sasa wanaona mtu amevaa vizuri, nafikiria na mke mzuri. Basi watu wanaanza kukusanyika, watu wanaanza kukusanyika. Mke wake alikuwa anaitwa Salome. Basi ndio yuko pale. Jamaa wameshakusanyika tayari, anaanza Injili. Kwa sababu watu wameshafika tayari. Sasa watu wanaokoka. Haya, bwana mmoja naye alikuwa anakuta sasa yuko peke yake. Anakuta ametilia suti vizuri na nini na tai na nini, anafika mahali basi ameganda. Anatoa kama ni kofia, anatoa pale chini, alafu anakaa, watu wanaanza kushangaa, ile jamaa vipi? Unaona jamaa anatoa tai, anatupa chini. Watu wanaanza kusogea. Yule jamaa kuna kichaa, amechanganyikiwa. Baadaye anasema sasa anatoa shati, koti, anatoa pale chini. Baadaye Baadaye anachukua tena kimoja kimoja, tena anaanza anavaa, tena anatulia. Watu wanaendelea kusanyika, watu wanaendelea kusanyika. Kwa hiyo ukiwa na mzigo, kuna aina utapata tu aina za uvuvi bora. Utajikuta unazalisha mbinu, unazalisha vitu jinsi gani ya kuweza kuzungumza habari njema za Yesu kwa watu. Kuna vipindi ambavyo nilikuwa naokota, nikiokota nikikuta address. Vipindi hivyo palikuwa simu hazijaje, miaka hiyo simu hazijaje. Kwa hiyo ni masuala ya barua. Unachukua anwani, umepata anwani kwa namna yote ile, umeiokota, umepata, basi unaandika barua na maandiko, naweka ujumbe wa mahubiri, alafu unagharamika, unaenda posta, unaposti. Hata kama yuko mkoa huo huo tayari unaposti. Tayari mtu anaipata ile barua, anakutana na mahubiri. Nina watoto watatu wa kiroho waliookoka kwa njia hiyo ya barua. Na watoto watatu mpaka leo wanaendelea. Walizaliwa kwa njia ya kuandika barua tu, umeokota anwani unatuma. Kwa hiyo ziko njia, ukiwa na mzigo tu utapata njia ya kuwafikia watu. Shida inakuwa ni kwamba mtu anakuwa hana mzigo, anaona kazi ya kuhubiri ni wakina fulani, ni mpaka mtu si mwenye karama maalum, si mtu mwenye kipawa fulani, lakini hajui kwamba huyo alivyookoka akiwa mchanga hivyo hivyo na mwezi mmoja si na siku moja na nini, anatakiwa afikishe ujumbe kwa watu. Ukilitambua hilo, maana yake litaanza kuumba mzigo ndani yako. Yule mwanamke Msamaria ametua mzigo wake pale, mtungi wake pale, ametua mzigo wake wa dhambi, maana yake amekutana na Yesu, amesamehewa dhambi zake, ameokolewa pale. Alichokifanya cha kwanza ni kukimbia mjini na kwenda kuwakusanya watu. Jamani, nimemuona mtu kaniambia mambo yangu yote, mambo yangu yote. Watu wakashangaa, mtu anaweza kuambia una waume watano, amewataja kabisa hivi na hivi, na ni kweli ndivyo ilivyo. Yani kabisa. Basi akakusanya wale watu, na wale watu ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 39 mpaka 42, msururu wote ukaunganika kwenda kule kisimani, wakamkuta kweli Yesu. Yesu akaanza kuongea nao. Ndio maana hata watu walipomletea chakula pale wanafunzi, Yesu akawaambia kwamba siwezi kula chakula. Kwa nini? Chakula changu ni hiki, ni atende mapenzi ya Baba yangu. Maana yake anawasubiri hao watu waletwe. Tayari watu wa mkutano ule, mapenzi ya Baba yangu, kuihubiri ile Injili. Watu wakafika, wakahubiriwa, wakaamua kuokoka wale watu katika ule wingi. Kwa hiyo tayari ziko njia nyingi mbalimbali, hata mahali pa kuanzia. Niliwakupa pia ushuhuda kwamba nikakutana na akina mama fulani, walikuwa kama si wawili watatu, wanapandisha hivi. Sasa mimi nateremka wa pale katikati ya makutano tunapokuwa nakutania, kuna mnyama alikuwa amekufa, kama sio punda alikuwa ni ndama, ameshaoza pale, funza unatoka, anatoa harufu na hajatolewa pale njiani. Kwa hiyo walivyopita pale, yani wameweka wamefumba masikio hivyo, mapua hivyo, ile harufu wakapita ile wamevuka tu hivi. Nakuja kutana nao, nikawaambia, enyi akina mama, ile harufu jinsi inavyonuka, unavyosikia harufu, na wewe kama hujaokoka mbele za Mungu unanuka hivyo hivyo, unanuka hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaanzia kwa neno hilo, na ni kweli ndivyo ilivyo. Ukisoma kitabu cha Zaburi 52 mstari wa 2 mpaka wa 4, anasema Mungu alichungulia duniani akaona watu wote wameoza. Wameoza, anatumia neno kuoza kabisa. Mtu amevaa nguo zake nzuri, lakini ndani ameoza. Kwa hiyo tayari kuna mahali pa kuanzia. Yesu akazungumza, akaanza na yule mwanamke Msamaria, akaanzia kwenye maji. Nipe maji, anamuomba maji, anataka akanushe, akijua anaenda wapi. Kwa hiyo ukiwa na mzigo tu utapata mbinu za kuzungumza, za kupeleka ujumbe ndani ya mioyo ya watu. Kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unakuwa na ule mzigo wa kujua kwamba habari ya kushuhudia sio swala la hiari, ni tendo la lazima katika maisha yangu. Nisipolifanya, maana yake ni kwamba kuna hukumu inayonisubiri.
Ni tendo la lazima kulifanya. Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 mpaka wa 18, anasema ole wangu nisipoihubiri Injili, maana nimewekewa sharti, yani nimewekewa lazima, ni lazima nihubiri Injili. Ole wangu nisipoihubiri Injili. Neno ole ni neno zito linaloonyesha hukumu nzito itakayompata mtu. Kuna neno heri na kinyume chake ni ole. Kwa hiyo ole wangu nisipoihubiri Injili, maana yake kuna hukumu nzito inayonisubiri kama sitahubiri Injili. Anasema nitahubiri kwa gharama zangu mwenyewe, kwa gharama zangu mwenyewe, bila kusema mbona mimi sijachangiwa, mbona sijafanya hivi na hivi. Kwa hiyo nitatumia gharama zangu kuifikisha Injili katika mioyo ya watu, chochote kile kiwe. Ndio maana mtu anaweza kaandaa kama hivyo ni sherehe, anatumia gharama, naandaa chakula kama ni siku yake ya kuokoka, kama ni siku ya sherehe yoyote fulani, alafu amewaalika watu, anamkaribisha, anamwandaa mtu kwa ajili ya kuhubiri kwenye hiyo tafrija, kwenye waka sherehe. Maana najua nimealika aina ya watu hivi na hivi, wengine bana ni ndugu, wengine marafiki na nini. Kwa hiyo kabla ya nani hatujaanza kula chakula na nini, basi angalau tupate neno la Mungu tu, afu ndio tuendelee kula. Kwa hiyo injili inahubiriwa pale, watu wanakata shauri tayari, wale watoto ambao wamezaliwa tayari ni watoto wako, ni uzao wako. Umefanya maandalizi kwa ajili ya kupata mioyo ya watu, kwa ajili ya kuwapata. Kwa hiyo katika aina zote hizi za ushuhudiaji zinamlenga mtu pia mmoja mmoja binafsi, jinsi gani ufahamu wake na mzigo ndani ya moyo wake wa kumcha Mungu. Jumatatu hiyo tutakutana saa 3 kamili, vijana wote Yerusalemu, vijana wote, kipindi hiki ambacho wanachuo wamesha ondoka, lakini wale waliopo na wale wenyeji waliopo, basi tutakutana. Nitakupa maelekezo tunakwenda mitaa ipi, na kama vyombo vitakuwepo vimeshajazwa umeme vya kutosha na nani, basi vipo ile spika yetu angalau ile moja, kuna moja ambayo ilikuwa imeshaitoa imeshachukuliwa, basi inaweza ikatumika. Kama hakuna, basi watu tutawagawanya kwenye vikundi. Hata kama hujawahi kushuhudia, utapewa mtu ambaye tayari ni mzoefu, ameshawahi kuzungumza, utajua jinsi wanaanzaje na nini, basi tayari utakuwa na wewe umeshapata uzoefu. Mara nyingine hata ukibaki peke yako utajua ukiwa peke yako unaanza vipi. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa tayari katika maagizo na maelekezo yanayotolewa kuifanya kazi ya Mungu. Tupo katika nyakati za hatari sana, nyakati za kumalizia. Tunahitaji kufanya huduma hizo kwa nguvu zote kwa kizazi au kipindi hiki cha kumalizia. Kwa hiyo tutafanya kuanzia saa 3 tunapokutana, tutapata neno la Mungu, maelekezo, tutakwenda mtaani baada kama masaa mawili matatu tutarudi kwa ajili ya chakula, na baada ya hapo, au kama itakuwa ni huko huko mbele kwa mbele, imefika huo mchana, kuna mwenyeji ameandaa na chakula, usikiache kile chakula. Ukikiacha chakula kile, maana yake unaukwaza moyo yule mtu kwamba kwa nini chakula changu, kwa hiyo maana mimi mwenye dhambi, kwa hiyo si nani, kwa hiyo akila chakula changu atakuwa amejinajisi na nini. Kwa hiyo especially kwenye maeneo mengine ya kutoka mikoa ya ukanda wa Ziwa, pia tendo la kukataa chakula kwa mfano kwa Wasukuma na kadhalika huko, labda ikiwa ni labda kule kwa Nshomile kule kwetu iwe Bojo na nini, labda kule ndio mpaka budget imewekwa, lakini kwa maeneo haya ya ukanda huu ukikataa chakula, basi maana yake yule mtu hata kile unachokiongea na kwake hakina thamani. Kwa hiyo kula kwako ndio furaha yake. Kwa hiyo anajisikia katika ile hali ya ukarimu kwamba amekula chakula changu yani kabisa. Mara nyingine hata mtu alivyovaa na nini, amekula kabisa hata chakula ugali hapa na mlenda na mboga amekula kabisa. Yani mtu anajisikia raha kabisa. Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu nyingine ya kuwakilisha ule ujumbe. Kwa hiyo unaweza, ndio maana Biblia inasema kwamba mnapokaribishwa kuleni vya kwao na nini. Kwa hiyo ni kibiblia, kwa hiyo inaruhusu. Kwa hiyo kufanya jambo hilo ni sehemu ya Injili. Kwa hiyo baada ya hapo kama ni kurudi basi tena na kuendelea na Injili. Saa 10:30 wale waliookoka sasa wanaanza kupitiwa. Maadamu umesha kama aliokoka pale asubuhi, utaambiwa basi jioni tuna kipindi tutakupitia, basi wanaanza kupitiwa. Tayari umefika muda twende, fika muda basi.
Tutakuwa na kipindi hicho, tutakuwa na kwaya Yerusalemu, kwaya ya vijana, taimba hata kama ni kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 hivi. Angalau tutakuwa na mafundisho angalau hata kama ni nusu saa. Hata kama waliokaribishwa wengine hawajaokoka, yatanyweshwa maziwa, lakini pia na injili pia itahubiriwa. Kwa hiyo mtu atafika pia ataondoka na kitu, atapata nuru pia ya wokovu. Kwa hiyo Jumatatu hiyo ni vijana, Jumanne wa mama. Jeshi kubwa nao pia watakuwa wamejipanga kwa namna hiyo, nao tutafanya pia huduma hivyo hivyo. Siku itakayofuata ya Jumatano tayari ni wababa. Kwa hiyo nao watakutanika, tutatoka mitaani hivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuwa na siku tatu za kutikisa mbingu na kuleta uzao ndani ya tarehe hizi za mwanzo wa mwezi huu, na pia hata mwezi wa 9 pia tutaandaa kitu kinachofanana na hicho. Mwezi wa 10 tena tutaandaa. Kwa hiyo tayari tunatengeneza system tena nyingine ya kuweza kufanya huduma. Kwa hiyo hebu jipange na wekeza dhamiri njema na nia na kiu, moyo wa ushujaa katika kumtumikia Mungu kwa njia hiyo. Kuna watu wana hali ngumu sana, wanasubiri tu wasikie sauti. Unaona watu ndani ya majumba wamejenga, wana mafensi, wameweka mafensi makubwa, wamefuga majibwa yanayowalinda, wengine wana ulinzi na mabunduki yako hapo, lakini maisha wanayoishi ndani ni msiba mzito kwao, ni kilio kwao. Wanahitaji mtu atakayetokeza awaambie wapi liko tumaini, wapi kuna neno la faraja la kuwatoa mahali walipo. Watu wana magari, wamejenga magorofa makubwa na nini, wamesheheni mali za kutosha, lakini unasikia amejipiga risasi, amejinyonga, amekunywa sumu. Nashangaa mali zote hizi kitu gani vyote hivyo havileti amani. Amani ya kweli iko ndani ya wokovu. Ndio maana Yesu akasema inueni macho muone mashamba yameiva. Hakuwa anazungumza mashamba ya mahindi. Anasema inua macho ya kiroho muone watu walivyo tayari kuokolewa. Watu wanasubiri nani awatokee, nani awaendee. Yesu anasema inua macho. Yesu subiri kuvuna tu. Anasema mnakwenda kuvuna yale ambayo hamjayataabikia. Kuna watu wametaabika kwa ajili. Kuna watu wametaabika kwa ajili ya hao wanaofuatwa. Kwa hiyo ni jukumu lako kujitambua, kazi unayofanya ni ya nani, maagizo haya yametolewa na nani? Je, ni kwa ajili ya kujaza makanisa tu na kutunisha? Kwa nini kushuhudia? Kwa nini kupeleka habari za Yesu kwa watu? Tumekwisha kujifunza masomo hayo, sababu zisizopungua 10 kwa nini kushuhudia habari za Yesu. Kwa hiyo ili kuumba na kutengeneza mzigo moyoni. Kwa hiyo unajua kwa nini kushuhudia habari za Yesu, sababu zake za kimsingi tumekwisha kujifunza. Hebu tutumie muda huu kama dakika chache kadhaa kwa ajili ya kuomba, kuombea hizo siku tatu, kuziweka mikononi mwa Mungu ili Mungu aweze kukutumia na kuwatumia wote watakaodiriki na kuchukua maamuzi ya makusudi ya kuweza kufika ndani ya hekalu ili kuweza kujipanga safu zinazostahili kwenda kuingia katika kuwaeleza watu habari za Yesu.